Naomba niongee na watu wote. Mimi ni Mtanzania mwenzenu, lakini kwa wale ambao hawanifahamu, kwa majina yangu naitwa Bishop Furaha Elia Mwakabenga, askofu mkuu wa kanisa la House of Prayer International Ministry. Mimi ndio mwanzilishi wa huduma hii. Lakini nimshukuru Mungu wa mbingu na nchi, Mungu ambaye ametuazima pumzi kwa jinsi alivyo mwema katika maisha yetu, na hapa tulipofika si kwa akili zetu, ni kwa nguvu zake. Lakini nitake kusema kwamba mbele yetu kuna sikukuu nyingi ambazo watu wengine wanaweza kuzitumia vibaya. Tuna sikukuu ya Krismasi, tuna sikukuu ya mwaka mpya. Hebu niwaombe Watanzania wenzangu, lakini nianze pia kuwaomba maaskofu wenzangu kwamba hebu tutumie nafasi hii kuweza kuombea taifa letu la Tanzania, na kwamba sikukuu zilizoko mbele yetu ziwe sikukuu ambazo zinampa Mungu tukufu, na Mungu atuepushie mabaya, watu wakasherekee vizuri. Na jambo muhimu zaidi kuliko yote, tarehe 1 ni siku nzuri ya kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa vitendo. Biblia Takatifu inasema, atoae dhabihu za kushukuru huyo ndiye anayenitukuza. Kwa mantiki hiyo, tunavyojiandaa kufanya sherehe, wengi tumejiandaa vizuri kula na kunywa, lakini hebu tumpe Mungu nafasi ya kwanza katika sherehe zetu, kwani Mungu ndiye aliyesababisha tufurahi. Mungu ndiye anayesababisha kicheko kiwepo kwenye familia zetu, kwenye makanisa yetu na kwenye dini zetu. Kwa jambo la msingi kuliko yote, tarehe 1, na wengine hawajapanga tarehe 1, wengine wamepanga mwisho wa mwezi huu kumshukuru Mungu. Niseme ya kwamba mahali ambapo unasali kanisani kwako, mahali ambapo umeamini Mungu anapatikana, jiandae kumshukuru Mungu kwa sadaka ya vitendo, sio shukurani ya maneno matupu. Mungu anataka shukurani ya vitendo. Wengine wamejiandaa kumshukuru Mungu na wengine kwa imani zao wamejiandaa kuwashukuru waganga wa kienyeji. Lakini mimi niseme ya kwamba Mungu ni zaidi ya waganga wa kienyeji. Mungu ni zaidi ya chochote kinachoonekana mbele yako. Kila mwenye mwili anapaswa kumshukuru Mungu. Na niseme kwa taifa letu la Tanzania, Mungu ametufanyia mambo makubwa. Mungu ametupatia amani, amani inayopita akili zote. Tunayo sababu ya kwenda makanisani na kwenye nyumba za kuabudia kumshukuru Mungu, hasa hiyo tarehe 1 na mwaka wa 2024. Natamani kuona Watanzania wote tunaanza mwaka mpya pamoja na Mwenyezi Mungu. Najua tunayo mambo mengi ambayo tumekusudia kuyafanya mwaka wa 2024, lakini pasipo Mungu hatuwezi kufanya mambo yetu tukafanikisha. Ili tufanye mambo yetu na mambo yetu yapate kufanikiwa, tufanye mambo yetu kwa viwango vikubwa. Mwenye kufanya biashara afanye biashara yenye mafanikio, mwenye kulima alime kilimo cha mafanikio, mwenye kufuga afuge, na mwenye kufanya kazi yake ifanikiwe. Lazima tumpe Mungu nafasi na lazima tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Basi ya kwangu ni hayo, Wakristo wenzangu, na sio Wakristo tu, Watanzania wenzangu wanaosali na wasiosali. Nafahamu kabisa kwamba kuna watu hawasali, lakini wanajua kwamba Mungu yupo. Na kama unaamini kwamba Mungu yupo, basi jiandae kumshukuru Mungu tarehe 1. Andaa sadaka yako na uiweke vizuri kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Biblia inatufundisha kwamba tunapaswa kutoa dhabihu ya kushukuru. Basi wewe unajua ni wapi ambapo unaabudu, andaa sadaka yako ili ukamshukuru Mungu tarehe 1. Asante sana Watanzania wenzangu kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni aweze kutubariki sote, na niwatakie Krismasi njema na mwaka mpya. Heri ya Krismasi na heri ya mwaka mpya. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo awabariki sana.